Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Musa, tuendelee na kukaribisha mwezi mtukufu Ramadhani.
Naam.
Kuna mambo mengi tunayatahadhari yasifanyike kwa sababu yatakuwa yanapunguza kheri, na kuna mambo mengi ambayo kwamba yafanyike, najua mashekhe watayazungumza sana kwenye madarasa.
Naam.
Hebu tupatilize hii nafasi, yale yasiyofanyika tusiyafanye.
Watafaidisha umma. Naam.
Kuna tabia, nazungumzia kina baba.
Naam. Kina baba.
Mwezi mtukufu Ramadhani sisi tunajua ni mwezi ni somo kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Naam.
Kuna baadhi ya baba wana mkono wa buli, mabakhili, wanachukua hii chance ya mwezi wa Ramadhani umefika, anabana matumizi, anabana futari, yani zile futari pale nyumbani, mfano futari ni mihogo tu na nyama mfano, au na samaki.
Naam. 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 Naam.
Watoto kila mara wakienda kwa wenzao, basi futari zile hapa pale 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 pale, lakini kwao ni hivyo, futari moja kila siku inakaririka.
Naam. Ni hiyo iftari moja kila wakati. Naam.
Akimuuliza baba, mbona baba ni hivi, tunataka na sisi kuburudika.
Naam.
Asema nyinyi bwana mwataka, hii ni Ramadhani bwana, mwezi wa kheri huu, hizo itakuwa ni israfu bwana.
Naam.
Ramadhani ni kula chakula kimoja tu bwana, chatosha bwana, bora ni kujaza tumbo bwana.
Naam.
Mtume sasa alikuwa akila tende na maziwa tu au tende na maji tu, basi inaenda hivyo mpaka Ramadhani inaenda, lakini wale watoto roho zao sio nzuri.
Naam. Naam. Hawana raha. Hawana raha.
Mama watoto pia tunaweza kusema pia mama watoto hasiki vizuri, kwa sababu anataka ile shamra shamra na yeye hatari.
Wajua yule mtu ukimoa lazima umgeuzie.
Hebu nasaha yako unasemaje?
Naam, shukran Sheikh Mwakidudu. Wajua hili swala ni kweli, kuna baadhi ya watu, si wote, wana mkono wa buli, yani kwa Kiswahili hiyo, kwamba mtu yani mbakhili kama ulivyosema, na tena akiulizwa ima awe mkali ima atoe majibu ambayo si mazuri, kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa hivyo sasa watu wataki kula sana. Na pia anasema kwamba wajua Ramadhani, wajua matumbo huwa yamerudi madogo, kwa hivyo sasa itakuwa ni israfu.
Madogo hawali sana.
Alafu pia watu hutaweza kwenda kuswali tarawih kwa sababu kushiba sana. Kwa kweli haya ni maneno ambayo hayana uzito Sheikh Mwakidudu, kwa sababu wapatie chakula wale familia yako ambacho watafurahia kabisa.
Ndio, kadri ya nafasi yako. Kama huna nafasi, mambo mengine.
Mambo mengine hayo
Sheria haijakataza kutafannan, kuvari katika vyakula,
kabisa. Kwa hivyo waweza kupika hata vyakula 10 simultaneously kabisa.
mradi tu vimalizike, isifanye israfu.
Na kama labda kuna jirani pale anaweza kupelekewa naye akatumia kile chakula.
Na
Lakini masala kubwa na matumizi kusema kwamba jamani watu watashinda kuswali tarawih au wataamka tahajjud, na pia ukisema kwamba hiyo haifai, kwa kweli utakuwa wewe unatumia sheria ambayo sio. Ni wewe uhakikishe kwamba wanafurahia wake zako na watoto wako.
Utakuwa dikteta,
Maanake si mtu mzuri wewe. Kwa hivyo ni uhakikishe kwamba watu wanakula na wanafurahia.
wanafurahia
Na nafikiri hata mbali na mwezi wa Ramadhani, Sheikh, kuna mababa wengine hata mbali na mchana, kuna baadhi ya baba mtuni kwamba yani kama mboga ni ile ile, yani kama ni papa atakuwa papa tu.
hata katika muda mchana unakuwa yani kama ni mfano ni mboga ya mchicha sukuma ni hiyo hiyo, ukileta mboga nyingine mfano samaki, kwamba mbona mharibu vitoweo bwana, mbona mharibu bwana.
Maharibu kitoweo. Maana kwamba papa wajua akikarangwa vizuri, akitiwa nazi ni kila kweli papa ni chakula kizuri, lakini sasa mbona iwe kila siku na uwezo uko nao, itakuwa ni makosa.
Kwa hivyo unasema shekhe, ni ruhusa kujipanua, kujimwayamwaya katika Ramadhani, tuepuke israfu, tujue kwamba hata tukipika vingi kuna wengine hawajala, tuwakumbuke na wao.
Ni ruksa naam. Watu wanaruhusiwa tu watu wasimwae vyakula israfu tu, lakini naam. Naam. Na vile vile wakati watu unakula, wajua ni lazima kisha kwamba unakula, lakini unapima kwamba naweza kwenda kuswali tarawih bila shida.
Lingine. Shukrani, nafikiri nasaha itakuwa imefika.
Naam, naam.